Kuna wengine walitamani kuwa hai leo lakini hawakuwepo. Lakini sisi umetupa fursa ya kuwa hai. Kwa hivyo tunakutukuza, tunaliabudu jina lako na kusema ni asanti. Wewe ni mwaminifu na tunakupa sifa na utukufu na heshima, maana utanena nasi leo tena kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Na tisha mamlaka zote za giza, kila uzito wa kutoka kuzimu na usambaratisha leo, na usambaratisha leo, kila uzito ndani ya moyo wa mtu na usambaratisha leo. Rakatarabababa, fungua moyo wako kwa Bwana Yesu sasa, anza kuongea na yeye, mwambie Bwana, nena na maisha yangu leo. Rakatarabababa, niondolee uzito wote, niondolee uchovu wote. Rikobobo shakatarabababa, fungua kinywa chako sasa. Rakatarabababa, irakatarabababa, yakatarabobo shaikanama, irokobobo, imamabababa, rakatarabababa, irakatarabababa, jiachilie kwake sasa. Rokobobo, imamababa, rakatarabababa, yandoromokotorika yaraba, irakatarabababa, rokobobo shakatarabababa. Kila uzito wote, kila wingu la kuzimu liofunika maisha ya watu hawa, naliporomosha leo, naliporomosha kwa damu ya mwana kondoo. Rakatarabababa, iyarabosha ikanama, isharabababa, rokobobo shakatarabababa, iyarabosha inama, katika jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Sema amen. Kama uko hai hujafa, sema amen. Kama unaye Bwana Yesu ndani yako, you are hai, sema amen. Msalimie jirani yako alafu mwambie karibu sana kwenye siku ya mafundisho kwa jina la Yesu. Wengine mbona wamenuna? Geukia yule anatabasamu, achana na aliyenuna, mwambie karibu kwenye nyumba ya ufufuo na uzima, mwambie karibu sana kwenye mafundisho ya siku ya leo. Ngojea na utarajie kutoka kwa Bwana. Amen. Naomba ukae sasa kwa jina la Yesu. Leo kuna watu wengine ukiamka asubuhi ukutane na yeye tu, unaanza kuona ni kama umekutana na mlima. Unawishi ungetoka, ungekutana na yeye. Kwa nini? Kwa sababu ile sura anakuonyesha hata inakukatisha tamaa. Unajua siku yangu leo itakuwa mbaya kwa kukutana na huyu tu. Heri hangekuwepo. Lakini vizuri tukikutana na watu wenye tabasamu. Amen. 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 Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakoje majeshi? Hai, yakoje majeshi? Yakoje majeshi? Na yakipiga majeshi leo, laana zimevunjwa, zimevunjwa. Laana zimevunjika, zimevunjika. Amen. Leo nataka niongee kuhusu gharama alizolipa Musa kwa kuambatana na Mungu Yehova. Gharama alizolipa Musa kwa kuambatana na Mungu Yehova. Ningeomba kama mtu angekuwa na karatasi na kitabu ama na kitabu na kalamu angenielewa vizuri. Ufufuo na Uzima ni shule, sio kanisa hii. Hii ni shule ya wanafunzi walioitwa na Bwana Yesu. Hii sio dini. Hii ni shule ambao wanafunzi wanakaa chini pamoja ili kujifunza na wanasikia kutoka kwa Mfalme Yesu, na yeye anatuongelesha pia pale. Amen. Neno la msingi. Neno la msingi ni Kutoka 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi 22. Kutoka 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi 22. Aha. Tuanzie sasa, nataka nisome katika jina la Yesu. Exodus chapter 2 from verse 1 to 22. Maandiko inasema, nasoma kwa jina la Yesu. Mtu mmoja wa nyumba la Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakaompata. Huyu ni sister, the sister ndiye anaitwa umbu lake. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wapo wa watoto wa Waibrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anapiga Mwibrania mmojawapo na ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waibrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyeweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao akasema, limekuwaje hata mkarejea mapema leo? Limekuwaje mkarejea nyumbani mapema leo? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji akalinywesha kundi. Na jioni ya leo naamini naamuru mmoja ajitokeze akuokoe na watesi wako kwa jina la Yesu. Akawaambia binti zake, yule yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Muiteni yale chakula. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Zipora. Huyo akamzalia mwana, akamwita jina lake Gershom, maana alisema, nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Hata baada ya siku zile nyingi, nafikiri nifike mstari wa 22. Sasa tusome tena Kutoka 3. Leo maandiko mengi, Kutoka 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi 20. Nataka unifuatilie pole pole ili tunaposonga sasa uweze kunielewa katika jina la Yesu. Kutoka 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi 20.
Nasoma katika jina la Yesu. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiji. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Jioni ya leo Bwana akujibu, ayaone mateso yako na akusikie, asikie kilio chako kwa sababu ya wasimamizi wako, na akuponye na maumivu yako yote kwa jina la Yesu. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijao maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Muhiti na Muamori na Mperizi na Muhivi na Muyebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Mstari wa 10. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii. Utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao watakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Ibrania, Bwana Mungu wa Ibrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo siku tatu jangwani, ili tumtolee Bwana dhabihu zetu. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu.
Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa muende. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Tunaona Musa ni mtumishi wa Mungu aliyezaliwa katika nchi ya Misri wakati wa utawala wa Farao. Na katika kipindi cha kuzaliwa kwake, Farao alikuwa ametoa agizo la kuwaua watoto wote wa kiume wa Kiebrania ili kuwazuia wasiongezeke nchini kwake pale Misri. Hata hivyo, Musa hakuuawa na akalelewa katika nyumba ya Farao tangu mtoto wake. Ilitokea alipokuwa mtu mzima huko Misri, alikuwa akiamua watu walioonekana machoni pake wakigombana. Lakini katika kuamua kwake, Farao akapata taarifa kuwa Musa alimuua Misri kwa siri. Kwa hivyo Misri aliyekuwa anagombana na Muibrania, kwa hivyo ilisababisha Farao kuwa na hasira sana, na jambo hilo lilimpa Musa hofu na woga. Hatimaye akaamua kukimbilia jangwani kwa sababu Farao alipanga kumuua Musa. Kwa hivyo Musa alikaa jangwani miaka 40, na huko ndiko alikutana na Bwana. Akatumwa kuwaokoa wana wa Israeli kule Misri ili awapeleke katika nchi ya Kanani. Mungu aliposikia kilio chao kutoka Misri, jinsi walivyoteswa na Farao, akaamua kumtuma Musa ili aweze kuwaokoa. Lakini tunaona Musa alilipa gharama nyingi kwa kuambatana na nia ya Mungu ili kuwaokoa watu wa Mungu walioishi kwa mateso huko Misri zaidi ya miaka 400 na zaidi ya miaka 430. Alikuwa tayari kuambatana na Mungu wakati wote, hata wana wa Israeli walipokata tamaa na kumlaumu kwa kuwafikisha pale walipokuwa. Wakati mwingine hawakumsikiza Musa, mbali alimkwaza, lakini walimkwaza Musa wakati mwingi, yani anawaendea anawaambia jamani tuondoke, lakini wanamkwaza, hawataki kumsikiza, hataki kuambatana na yeye. Lakini hayo yote hayakumzuia kutii kusudi la Mungu na kusonga mbele. Nataka nikwambia kwamba mara nyingi utakutana na vikwazo, utakutana na watu unataka uwasaidie. Ukishawasaidia wanakuvunja moyo, ukishawasaidia ndio wale wale watakupiga mawe. Kwa hivyo usione ni ajabu umemsaidia mtu, umemtoa mavumbini, umemweka mahali patakatifu, lakini yule yule anakugeuka, anaanza kukupiga mawe. Kwa hivyo Musa pia alipitia yale yale. Utii wa Musa unatufundisha kuambatana na Mungu kwa ajili ya kuwaokoa watu wake. Hata kama utakutana na changamoto nyingi njiani na kukatishwa tamaa na watu wanaokuzunguka ama unaowaongoza, huna budi kulinda nia ya Mungu. Unatakiwa usonge mbele na kutimiza kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yeye alienda, alisonga mbele na akatii kwa lengo la kuwavusha watu na kuwaokoa kutoka katika taabu zao ambao walikuwa nazo pale Misri. Ikumbukwe pia kuwa kutii nia ya Mungu ni kuwaokoa watu na mateso. Hiyo ndio kutii sasa. Mungu anahitaji tulitende jambo hili siku zote. Ukiangalia sasa kwenye kitabu cha Kutoka 2 kuanzia mstari wa 11 hadi 17. Kutoka 2 kuanzia mstari wa 11 hadi 17. Nataka tusome ndio tuweze kwenda kwenye gharama zenyewe. Kuanzia mstari wa 11 hadi 17. Fungua Biblia yako sasa, twende pamoja katika jina la Yesu.
Exodus chapter 2 verse 11 to 17. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anapiga Mwibrania mojawapo na mojawapo wa ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, watu wawili wa Waibrania walikuwa wakipigana. Akawaambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Hiyo ndio andiko ambayo nimelielezea kwa ubana kidogo zaidi. Amen. Kwa hivyo tunaona Musa alikuwa tayari kulipa gharama zifuatazo katika kuambatana na Mungu pamoja na sheria zake. Nataka unisikize kwa makini, maana baada ya hapa nitauliza maswali, kwa sababu tunataka tujenge mega church na sio kanisa ndogo. Amen. Tunajenga kama tulivyoona mlimani kulingana na vile baba wetu Askofu Gwajima alinituma. Amen. Aha, kwa hivyo number one, ilimgharimu Musa kuwa anatoka ikulu ya Farao na kuwaendea ndugu zake. Tunaona Musa alilelewa kwenye ikulu, in state house, that is where he was brought up. Kwa sababu alipotengenezewa kile kisafina ikawa hawezi akawekwa pale, imewekwa kwenye mto. Wakati binti Farao anatembea tembea, wakasikia mtoto analia, akatuma kijakazi wakamchukua, akapelekwa kulelewa State House ama ikulu. Kwa hivyo tunaona ya kwanza ni kwamba ilimgharimu Musa kuwa anatoka ikulu ya Farao. Ilimgharimu Musa kuwa anatoka ikulu ya Farao na kuwaendea ndugu zake. Naona akiwa pale, ilifika wakati amekuwa mtu mzima, akawa anaenda kutembelea ndugu zake Waibrania. Kwa hivyo tunaona kuambatana hugharimu kuwatembelea watu wako. Sijui wewe kama ungekuwa kiwango cha Musa, umeokotwa kwenye maji, baadaye umezoea maisha mazuri, kama utakubali kwenda kutembelea watu wenye dhiki, watu wenye mateso, watu ambao wanahangaika, wanaumia, kama kweli utaenda kuwatembelea majeshi majeshi. Lakini kabisa kama uko tayari kutembelea watu kama hao, then wewe umeanza kujua siri ya kuambatana na siri ya kulipa gharama za kuambatana. Kutoka 2:11, Kutoka 2:11, Kutoka 2:11 tulikuwa tumesoma hiyo, tukaona ya kwamba hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamuona Misri anampiga Mwibrania mojawapo na ndugu zake. Unaona alikuwa anaenda kuwatembelea ndugu zake. Kwa hivyo kuambatana hugharimu kuwatembelea ndugu zako. Aha, namba 2, iligharimu kumsaidia ndugu yake kwa kumpiga Misri aliyekuwa anadhuru ndugu yake. Iligharimu kumsaidia ndugu yake Muibrania kwa kumpiga Misri aliyekuwa anadhuru ndugu yake. Kwa hivyo tunaona hapo kuambatana hugharimu kusimama upande wa watu wako. Najua mara nyingi huwa tunawekwa kwenye maisha ambao pengine ulikuwa kwenye maisha mbaya mbaya, maisha ya mateso, baadaye umehama umeenda kwenye maisha mazuri. Na hiyo ni kawaida ya maisha. Utapata sasa hivi pengine umetoka kwenye maisha ambayo ilikuwa na tatizo, maisha ya umaskini, maisha ya kuhangaika, alafu Mungu amekuinua, amekutoa kwenye hali ya dhiki, hali ya mateso, Umejenga nyumba zako pengine hata za kukodisha na kukaa, umenunua magari zako, umekaa vizuri, umeweza kustarehe. Sijui kama utakumbuka ndugu zako uliowacha kwenye shida. Lakini tunaona ya kwamba kuambatana hugharimu kusimama upande wa watu wako. Watu wengi huwa wanabadilika, unasikia anasema wale watu siku hizi ni wachafu sana, lakini unasahau ulikuwa huko kwa hao wachafu, ulitoka hapo hapo. Wale watu wanakaa kaa, lakini wewe pia ulitoka pale pale. Ni vyema tusisahau mahali tulikotoka. Amen. Mwambie jirani yako usisahau kule ulikotoka. Hey, mwambie wewe usisahau kule ulitoka. Majeshi, majeshi. Najua ukikumbusha mtu hiyo anaanza kusikia baridi ndani. Sasa ukiona anaendesha gari zake kubwa, taki vumbi. Na wengine hata ukienda kwake anakwambia kwanza toa viatu uoge kwanza. Anaona utachafua, lakini amesahau amekuwa akichafua mbeleni. Sasa anaona utachafua. Ni vyema pia kuwa tunasimama upande wa ndugu zetu. Kutoka 2:11 mpaka 13 tulisoma hiyo, tuliona vile Musa alipokuwa mtu mzima alitoka akawaendea ndugu zake na kuwasaidia. Na pia alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule akamficha ndani ya mchanga, manake akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa kuwasaidia watu wake. Alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa kuwasaidia watu wake. Hii inatuambia kwamba kuambatana kunaweza kugharimu kujihatarisha. Unaona, alihatarisha maisha yake. Ukiangalia Kutoka, hiyo ni Kutoka 2 mstari wa 11 hadi 17. Tunaona alitoka akaenda kuwatembelea ndugu zake kama kawaida, akapata Muibrania na Misri wanapigana, akaingilia akamua Misri. Na kwenye kumuua Misri akawa na vita na Farao, na alikuwa anakaa kwake. Baadaye akajua atauliwa na Farao, akatimua akaenda kukaa Midiani. Hii inatuonyesha kwamba kwenye kuambatana kunaweza kugharimu kujihatarisha. Ukitaka kuambatana lazima ukuwe tayari kuhatarisha maisha yako. Na furahi Biblia inasema ya kwamba nafikiri inaelezea, inasema ya kwamba if you fear to lose your life, if you fear to lose your life for the sake of Christ, you will still lose it anyway. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiogopa kupoteza maisha yako bado utaipoteza, lakini ukijua ya kwamba unaipoteza kwa ajili ya Kristo, kule kule tunakoenda utaipata tena. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo huyu alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake. Kwa nini? Hakujua kama atarudi huko, na kweli alipoteza. Umekuwa ukiishi maisha mazuri, unapewa kila kitu, alafu umepiga yule ambao ako upande wa yule ambao anakuweka. Kweli utakuwa salama? Utakuwa salama kweli? Kwa sababu Farao, Musa alikuwa anakaa kwa Farao, alafu ameua Mmisri ambao ni Mmisri kama Farao aliye ambaye amemweka. Amehatarisha, hajahatarisha? Wewe uko tayari kuhatarisha maisha yako? Baadaye ametimuka, ameondoka. Kule kulikuwa na maisha mema, hawezi akakaa tena. Hajui aishi wapi. Sijui wewe kwenye maisha yako kama uko tayari kupoteza namna hiyo, uko tayari kutahatarisha. Lakini tunajua kwamba kama unataka hakika kugharimika kwa kumfuata Mungu, basi kuna gharama ya kuhatarisha maisha. Namba nne, alikuwa tayari kuwapatanisha ndugu zake Waibrania walipokuwa wanapigana. Alikuwa tayari kuwapatanisha ndugu zake Waibrania walipokuwa wanapigana. Ukiangalia kuambatana hugharimu upatanishi, hata kama utaishia kulaumiwa. Ukipata ndugu zako wawili wanapigana, hata kama ni ndugu, manake ndugu katika Bwana. Sasa kwa hii yetu ni ndugu katika Bwana, kuwa mtu wa kulete upatanisho. Amen. Usikae pale unawalaumu tu, wapatanishe. Hata kama unajua hii vita yao sio nzuri, ama wamefanya, kuwa mtu Wa kupatanisha ndugu kwa jina la Yesu. Tatizo ni kwamba badala ya kuwapatanisha huwa tunaenda kuwapiga tu. Tunaanza kuona kama hata wanatakiwa wapigwe zaidi, lakini tunatakiwa tuwe watu wa kupatanisha wengine. Kwa hivyo kuambatana hugharimu upatanishi, hata kama utaishia kulaumiwa. Mara nyingi utalaumiwa tu. Kuwapatanisha baadaye wataanza kuona mbona wewe wanakulaumu, wanaona kama wewe ndio mbaya. Lakini hiyo haitakiwi kukutia hofu kuwa mtu wa kupatanisha watu. Kutoka 2:13 mpaka 14 tulikuwa tumeisoma. Namba tano, iligharimu kukimbilia Midiani na kuyaacha maisha ya kifalme kwa sababu ya kuambatana na watu wake. Iligharimu kukimbilia Midiani na kuyaacha maisha ya kifalme kwa sababu ya kuambatana na watu wake. Alikimbilia Midiani baada ya kutoroka kule, ameua Misri, amejua Farao amejua, akakimbilia Misri. Kwa hivyo tunaona kuambatana ugharimu kuacha kuishi maisha ya anasa. Kule amekimbilia hakuna uanasa tena, hakuna chakula ile alikuwa amezoea, hakuna ustarehe alikuwa amezoea, hakuna maisha nzuri kama ya State House kule Ikulu alikuwa amezoea. Lakini iligharimu kukimbilia Midiani na kuyaacha maisha ya kifalme kwa sababu ya kuambatana na watu wake. Sijui kama wewe leo ukiwa unaishi maisha mazuri, you are willing to risk for the sake of your brethren. Lakini kama hakika umemaanisha vile unavyosema, basi kuambatana hugharimu kuacha kuishi maisha ya anasa ili uweze kusaidia ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Namba 6, iligharimu kuamini kuwa huko anakokwenda atakutana na watu watakaomsaidia. Iligharimu kuamini kuwa huko anakokwenda atakutana na watu watakaomsaidia. Anakimbia tu, hata hakuwa anajua kama kuna mtu atamsaidia. I don't think Musa alikuwa ameenda Midiani mbeleni. Midiani ni jangwani. Lakini alipokwenda kule alikutana na kuhani wa Midiani. Lakini anaamini tu kule ninakokwenda kuna watu ambao watanisaidia. Na kuambatana hugharimu imani. Ni vyema kuwa na imani ya kwamba kule tunakoenda kuna msaada wetu kwa jina la Yesu. Haijalishi kuna ngiza ngiza hapa mbele, haijalishi tunaendaendaje, lakini kule tunakoenda tunajua msaada wetu upo katika jina la Yesu. Kutoka 2 mstari wa 15 hadi 21. Kutoka 2:15 mpaka 21. Hiyo nafikiri nisome kwa jina la Yesu. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao akakaa katika nchi ya Midiani. Unaona mstari sijasoma ni 21. Mstari wa 21 tunaona ya kwamba Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Zipora. Unaona alikubalika tu. Alikuwa na imani nikienda kule nitasaidika, na kweli alipoenda pale alipata mtu wa kumsaidia, na sio tu kumsaidia, mpaka akampa mahali pa kukaa, na mwishowe mpaka akampa mke. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiogopa kugharimika kwa ajili ya kuambatana na Mungu, kuna gharama mingi ambao ama matatizo mengi ambayo yanatokea. Lakini vyema kuamua ya kwamba nimeamua kuambatana na Mungu wa mfufuo na uzima, haijalishi chochote ambao kitasimama mbele yangu, mimi nimeamua kuambatana, na hakika kule naenda najua msaada wangu upo kwa imani, kwa jina la Yesu. Namba 7, alikuwa tayari kuishi kwa Yethro, kuhani wa Midiani, ingawa alikuwa hamfahamu. Sijui kama wewe uko tayari kukaa kwa mtu ambao hujui. Yaani unakimbia tu, umeenda tu, umeangukia mahali. Unajua alipoenda alikaa kisimani. Kwa nini anakaa kisimani? Hajui aende kwa nani sasa. Akiwa kisimani ndio huyu kuhani wa Midiani anaitwa Jethro, ako na binti zake 7 na alikuwa na mifugo, wanakuja kunywesha mifugo yao ng'ombe maji. Lakini kulikuwa na wachungaji wengine pia walikuwa wanakuja kunywesha ng'ombe zao maji pale kwenye kile kisima. Na kwa sababu hao ni mabinti, hao wachungaji Dharau kwao, walikuwa wanatimua, lakini tunaona kwa kukaa kisimani akawasaidia, na alipowasaidia sasa naye akapata msaada, wakamkaribisha kwao, wakamwambia baba yao Yethro, kuna mtu ambaye ametusaidia kunywesha maji, ndio unaona tumerudi haraka. Sababu mzee aliwauliza, "Hey, mbona leo mmerudi haraka sana?" Alikuwa amezoea kuona wanarudi wakiwa wamechelewa, lakini siku hiyo ikawa ya tofauti, kwa sababu kuna Musa aliyekuwa amekaa kisimani akalete msaada kwao. Na leo jioni ya leo, kwa damu ya mwana kondoo, Musa awe kisimani akuletee msaada kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Maana baadaye sasa Musa akapata mahali pa kukaa. Ndio unaona maandiko inasema kwa kukaribisha strangers, kwa kukaribisha wageni. Kuna wengine walikaribisha malaika wakiwaza ni watu. Hawa wamekaribisha Musa kwa kumkaribisha tu, mpaka Musa naye amepata mke na yeye amekuwa msaada kwao. Aha, hiyo tunaiona kwamba tena kuna gharimu kukaa kwa mtu hata kama hujamfahamu vizuri. Kwa uko tayari kukaa kwa mtu ambaye hujamfahamu vizuri? Wengine, mimi siwezi nikalala kwa watu sijui. Sasa utasaidika aje kama huwezi? Asingekubali kukaa pale, angetoa mke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Umepata mke kwa sababu amekubali kukaa kwa mtu ambaye hata hamfahamu. Na wewe lazima ugharimike, ufike mahali ambapo uko tayari kulala hata kwa watu ambao hujui. Hii inamaanisha nini? Wakati mwingi mimi kama mimi nimeenda uinjilisti nje, hata kabla sijakuwa mchungaji nilikuwa naenda nje sana. Wanajiomba, naambia mzee nataka kwenda kupiga injili nje. Naenda, lakini kule naenda sijawahi kuwa tena. Sijawahi kuwa tena. Kwa hivyo mimi pale tu ninaangukia, naambiwa karibu, nalala pale. Majeshi majeshi, nalala pale. Nakumbuka wakati nilienda Zambia mara ya kwanza, nilienda mahali nikaenda nikapata mzee alikuwa anafanya kazi Lusaka. Baadaye nikawaza tunaenda na yeye mahali kunaitwa Chingola, kumbe hatuendi na yeye. Akaniambia sasa fanya hivi, wewe unaenda mahali kunaitwa Chingola, uende uanze uinjilisti huko, uende ufanye upige injili huko. Nikamuuliza naenda kwa nani? Akaniambia Mungu atakuongoza. Hey, Mungu yaiona bala. Kamuuliza na kutoka hapa nitaendaendaje? Akaniambia usijali, ninakupa contact za nasa ambaye atakupokea kule, ila hautakaa kwake kwa sababu kwake ni huku Lusaka. Kwa hiyo nikapanda basi 6 hours nikaenda. Kwa hivyo huna njia ya kurudi siku hiyo 6 hours Nataka kwenda Mombasa. Kaenda, lakini Mombasa hata naonanga kama ni zile basi huenda more faster kuliko hizo huko. Lakini ni kama hiyo safari tu. Nilipoenda kule yule binti akaningojea stage. Baadaye tukaenda na yeye. Kumbe anaenda kuniintroduce. Anipeleka, nikaenda kwa ile familia. Nikasikia ameambia yule mama, nimekuletea mgeni mama, yeye atajitambulisha kwako, wacha mimi nirudi kazini. Kama wewe ni wewe ungekaa. Utajitambulisha namna gani sasa? Kwanza sio Mkenya, ni Mzambia sasa, jiintroduce tusikie. Majeshi majeshi. Yaani ndio hiyo hali sasa. He? Nikamuuliza vipi? Unarudi? Akaniambia hapana, si ndio nimeenda mimi nimemaliza kazi ile niliambiwa nikufanyie. Najua haleluya. Na niko peke yangu. Yule mama akawa ako na wageni wengine, wamama wawili walikuwa wamekuja pale. Wakawa wanajiintroduce sema mimi sijui naitwa nani? Ehe. Mwingine mimi naitwa nani? Ehe. Na mimi sasa ikawa zamu yangu, nikamwambia mimi naitwa Lydia na nimeokoka, nampenda Yesu, nimekuja huku kuwaletea habari njema ya Mwokozi Yesu ambaye atabadilisha maisha yenu na maisha ya taifa lenu kwa jina la Yesu. Hapo amesikia mtu anaongea hivyo. Akaniuliza, "He?" Nikamwambia mimi nimetoka Nairobi, Kenya. Na nimekuja huku kwa sababu nimetumwa. Umetumwa? Nikamwambia, umetumwa na nani? Mungu wa mbinguni kanituma hapa. Ameniambia nije niwaambie ya kwamba Hata kama umeokoka una matatizo mengi, kuna jambo, kuna kitu kinaitwa beginning of problems. Lazima uongee kizungu kidogo kule, una translate vitu zingine, chanzo cha matatizo. Aliposikia kanisa chanzo, nikamwambia kama wewe matatizo ulio nayo, jaribu kuimagine vile ulivyo leo, unatakiwa kuwa hivyo. Wakaambiana sio kweli, na kweli saki kuwa hivyo. Nikamwambia for that reason I have come to Zambia to make sure your life imenyoka, imekaa kama vile Mungu wa mbinguni alipanga iwe katika jina la Yesu. Jioni hiyo wakaondoka wakaenda kuambia wengine, wakaambia hapa kumekuja mwinjilisti mkubwa wa kutoka Afrika, hata hawajui ni Kenya, amekuja kuleta injili na mkija atabadilisha maisha yenu. The following day walikuwa 20. Majeshi, majeshi. Nakuja tu kuona aliyeleta injili hii. Piga injili pale kikaeleweka. Nikalala pale, sijiulizi nitakula nini, ninakaa kaaje. Second day nikapigia wachungaji wengine nilikuwa najua simu, nikamwambia sasa hebu panga safari uje. Mmoja anaitwa John, alikuwa anakuja place ya 2 hours kuja huko. Nikamwambia kuja ndio uweze kuja kunipata huku tu tusonge mbele na hii kitu. Lakini nimeshajiintroduce, nimekubalika. Siku ya pili walikuwa 68. 68. Siku naondoka. Aha, walikuwa 76. Majeshi, majeshi. Wewe unaniangalia kama uko shock. Ndio hivyo sasa. Naweza nabii hakubalikangi kwao, lakini tunakubalika kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Nataka kukwambia hivi ya kwamba ni vizuri kuwa tayari kuishi mahali popote ukipata fursa kupeleka injili. Usio mtu wa kuchagua, mimi lazima nilale hapa sijui. Hata kama ni kwa nyasi lala, bali injili inakwenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Musa yeye alikuwa tayari kuishi kwa Yethro, kuhani wa Midiani, ingawa alikuwa hamfahamu. Hajui ni kuhani wa aina gani, hajui ni kuhani wa kuabudu miungu ama ni kuhani wa aina gani. Hajaambiwa ni wa aina gani. Alikuwa anaweza kuwa alikuwa na miungu yake. Ukisikia ni kuhani unajua ni priest wa aina yake. Lakini alikuwa tayari kukaa pale. Inamaanisha kwamba kuambatana kuna gharimu kukaa kwa mtu hata kama hujamfahamu vizuri. Namba nane, ingawa alikuwa amezoea maisha ya anasa, maisha ya kifalme, lakini alikubali kuchunga kondoo wa Yethro. Jaribu kuimagine a prince. Yaani wakati kama huu ambao Rais Uhuru Kenyatta yuko kwenye madaraka sasa, ati mtoto wake sasa yule kijana atoroke aende akachunge kondoo. Wewe unaona ni realistic? Mtoto wa Obama wakati alikuwa kwenye kiti, ati aende akachunge ng'ombe. Kwa mtu ambaye hata hajui. Ina make sense kweli? Does it make sense? Hey, tusiongee. Ina make sense huko nyuma? I make sense. Ni kitu ambao hakieleweki. Lakini kwa nini Musa anafanya hivi? Analipa gharama ya kuambatana na Mungu wake. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona hapa kuambatana ugharimu unyenyekevu na kujizusha. Ndio uweze kufanya jambo la aina hiyo, lazima uwe umejizusha sana. Lazima uwe mnyenyekevu. Maanake nini? Ile maisha ya kujibamba bamba, kuonyesha kana kwamba wewe ni kitu sio chochote, lazima tuwe watu wa kunyenyekea na watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuambatana ugharimu unyenyekevu na kujizusha. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Na kuomba Bwana Yesu unisaidie kuwa mnyenyekevu na mtu wa kujizusha kwa jina la Yesu. Unajua kwa nini watu wengine hawapendi kwenda uinjilisti? Huwa anaogopa wataonekana namna gani, watanionaje nikibisha nyumba zao. Uliza jirani yako, au unajionaga hivyo?
Si umwangalie, muulize, hey, wewe unajisikianga hivyo? Hata ukienda kubisha nyumba ya mtu unajiuliza, hivi watanionaje? Wanakuonanga aje wakati ule mwingine ambao hujabisha? Yaani manake nini? Lazima tuwe watu wa kunyenyekea. Siku nyingine tulipanga kwenda kwa kijiji pale mbeleni huko, nasikia watu wengine wanasema hata kwa Gicagi. Kaambia huko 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 ndio tunaenda. Hata nilikuwa nasema I wish Kibera ingekuwa karibu, tungekuwa tunaenda huko tunaruka mitaro huko. Amen. Ndio injili ile. Sababu watajuaje kama hujawaendea? Watakubali aje injili kama hujawahubiria? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuambatana, kugharimu, kujizusha na kunyenyekea. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Namba maandiko hiyo ni Kutoka 3 mstari wa kwanza. Kutoka 3 mstari wa kwanza ambao tulikuwa tumesoma tukasema ya kwamba basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu wa Horebu. Unaona alikuwa anachunga kondoo, kundi la kondoo la huyu mzee. Aha. Namba inayofuata namba 9. Iligharimu ujasiri wa kukisogelea kijiti kilichokuwa kikiwaka moto bila kuteketea wakati kikitoa sauti. Aha. Kuambatana hugharimu ujasiri wa kutokuogopa miujiza mikubwa anayeweza kuitenda Mungu. Nilipokuwa nasoma hii jambo hata nilishangaa, nikasema hivi jamaa huyu anaona kichaka kinawaka moto, lakini ana courage ya kukisogelea hata ingawa hakichomeki. Yaani kinawaka tu na haoni miti ikichomeka. Wewe utakaribia? Majeshi, majeshi, utakaribia wewe? Try to imagine moto unawaka pale, ile ni kichaka, kina miti. Je, kwa kawaida moto ukiwaka unatakiwa uunguze miti, lakini unaona miti haiungui, hata nyasi ile iko karibu haiungui. Utakuwa na ujasiri wa kukaribia pale? Wengine watakimbia mbio kama ama kwa utaenda. Moses, utakaribia kuona hii kichaka hata ingawa haichomeki. Utakuwa na courage ya kwenda pale? Utaenda mbali kuangalilia mbali, si ndio? Inamaanisha nini? Ya kwamba kuna bado tuna woga tuko nao ndani yetu wa mambo. Lakini tunaona huyu Musa yeye hakuogopa kitu. Aliwaza, kichaka hiki kinawezaje? Huu ni moto wa aina gani ambao unawaka na hauteketezi miti? Akaamua kukaribia. Na Mungu alipoona ujasiri wake ndio alimuita akiwa ndani ya kichaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu anatazama, angalia, akingojea aone ujasiri ulio nao ili aweze kuzungumza na maisha yako. Unajua kwa nini wakati mwingine Mungu haongei nasi? Kwa sababu tunaogopa. Tunaogopa, yani kuna watu wengine huwa wanaogopa kabisa. Akisikia unajua Mungu aliongea, wanaogopa. Tuliona wana wa Israeli kuna wakati walikuwa tayari wakaambia Musa, mbona Mungu anaongea na wewe kila wakati? Na kwa nini haongei na sisi? Na sisi sasa tunataka hata sisi twende huko tukutane na yeye, tuongee na yeye, atuongeleshe na sisi. Wakaambiwa, Mungu akaambia Musa, waambie wajitakase, wafue nguo zao, waoge, wawe wasafi, halafu tukutane kule mlimani. Wakaoga wakawa wasafi, wakajitakasa vizuri, baadaye wakaamka wakaenda mlimani. Walipoenda pale, Mungu akashuka kama kawaida kwenye wingu. Alipotoa sauti, walisikia kama ni radi, wakatimua mbio. Nafikiri kuna wengine hata walikufia huko kwa sababu ya kukimbia. Baadaye wanaambia Musa, heri wewe ongeanga na yeye, yale yote atakwambia sisi kuja utuambie tutatenda. Kwa nini woga? Watu wengi huogopa sana Mungu akiongea. In fact, churches where God speak, people fear. Yaani ukiona kanisa Mungu anazungumza mara mingi, watu wengi huwa wanatoroka. Kwa nini?
Kwa sababu wanaogopa maisha ambao wako nayo, hawana ujasiri wa kusikia sauti ya Bwana. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Na kuomba Bwana Yesu unipe ujasiri wa kutokuogopa miujiza mikubwa unayoyatenda. Kwa jina la Yesu na kuomba leo unijaze na ujasiri kwa jina la Yesu. Kila roho ya woga na ikataa leo, na ikataa leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Maandiko yake ni Kutoka 3 mstari wa 2 hadi wa 4. Tulikuwa tumesoma hiyo. Kwa hivyo kuambatana kugharimu ujasiri wa kutokuogopa miujiza mikubwa anayeweza kuitenda Mungu. Namba inayofuata namba 10. Namba 10. Alikuwa tayari kuitii sauti ya Mungu ya kurejea Misri, ingawa alijua hatari iliyokuwepo huko. Alikuwa tayari kutii sauti ya Mungu ya kurejea Misri, ingawa alijua hatari iliyokuwepo huko. Manake kuambatana ugharimu utii wa kutumwa hata mahali anapojua kama kuna hatari. Kutoka 3 mstari wa 9 hadi 12 na mstari wa 16. Tunaona Musa alikuwa ametoroka Misri kwa sababu aliogopa kuuliwa na Farao. Lakini wakati Mungu amempa maagizo akamwambia, rudi huko huko ukawatoe watu wangu kwenye nchi ya Misri, ukawapeleke kwenye nchi ya ahadi, alikuwa tayari kutii. Sijui kama wewe leo ukijua umekimbia mahali ambao ulikuwa ufie pale, kama ukiambiwa leo urudi utarudi, utarudi? Nataka nijue kama utarudi. Unajua you risk your life. Ulimiss yani risasi. Ulimiss kupigwa mawe. Ulimiss kuuliwa kwanza na mfalme. Alafu baadaye umetorokea kwingine baada ya miaka 40. Mungu anakwambia kule kule ulitoroka. Kule kule walikuwa wanataka kukuua, rudi huko huko ukanifanyie hivi, utarudi? Hey, utarudi? Kwa hivyo hapa tuko tayari kuambatana. Hey, utarudi? Angalau leo anakaa anataka kuambatana huyu. Utarudi wewe? Huwezi, si ndio? Kwanza unakimbia zaidi. Mama, utarudi huko? Huwezi. Hata Mungu ameongea amekwambia, jamani, kule kule rudi unitolee watu wangu huko kwenye nchi ya mateso, uwapeleke kwenye nchi ya ahadi. Huendi.
Rejesha amani
Unipe nguvu katika Bwana, useme wacha nijaribishe. Lakini hujaambiwa kama aliyetaka kukuua amekufa, utaenda mama? Kwa hivyo hatuko tayari kutii Mungu. Tuko tayari kweli kumtii Mungu? Wewe utaenda? Huendi? Mama, utaenda?
Sitaenda. Nilimiss risasi.
Zipora naona kama wewe unaweza enda, si ndio? Mungu amesema uende huko huko, utaenda?
Hapo amesema nitaenda.
Angalau tumpe Bwana Yesu makofi. Angalau mmoja anasema ataenda. Shepherd, wewe utaenda? Mungu amesema ni kweli walikuwa wanataka kukuua mpaka ukatoroka. Miaka 40 umekaa huku jangwani kwa mateso. Lakini pia umepata comfort, umepata mke huku. Sasa kule kule ulitoka, ulikuwa unataka kuuliwa huko. Mimi Mungu nataka urudi huko ukanifanyie kazi, utaenda? Mpigie Shepherd makofi mazuri. Mimi natafuta watu wa aina hiyo yani. You know, kufuata Mungu sio tu raha raha kila saa. Kuna wakati itagharimu wewe mwenyewe uwe tayari kuriski maisha yako. Wajua maandiko inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji, Mathayo 11 mstari wa 12. Tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo, mpaka sasa ambao ni leo, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu Nguvu tu. Kumbe huu ufalme ni wa kung'ang'ania. Kumbe huu ufalme sio mchezo, ni ufalme wa kuwa tayari kufa. Ndio Paulo anasema hivi ya kwamba mimi nahesabu maisha haya kuwa sio kitu. Maanake Paulo anasema kufa ni Kristo, yaani kufa ni faida, lakini kuishi ni Kristo. Maanake Paulo alikufa mara mingi, mpaka wakati mwingine anateremshwa na kikapu. Wanaona hakuna haja sasa, jamaa huwezi ukapigania kwa hii vita sasa, heri tukutoroshe. Wanamuweka kwa kiondoo kama nguo, anatoroshwa mtumishi wa Mungu. Wewe uko tayari kupitishiwa kwa ukuta? Aha. Unawekwa kwa kikapu kutoroshwa, utarudi hapo hapo umetoroshewa, utarudi kweli? Hey! Majeshi, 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 uko tayari kutoroshewa kwa kikapu wewe? Wengine wacha nifikirie. Ndio unaona sasa nakufundisha gharama za kuambatana, ndio ujue ya kwamba the kingdom of God is not a matter of good words. Iko na vita pia. Majeshi, majeshi. Ndio unaona baba wetu Askofu Gwajima amekufa mara nyingi. Amekufa tu mara mingi tu. Mara amewekewa jerikani ya sumu anakunywa. Mara ameletewa maji imerogwa. Mara ameletewa Fanta amekufa. The other time kwa wheelchair. Nafikiria ni mchezo eh? Natetea injili hii. Sinaweza sema wacha ikae bwana. Mbona nakufa kwa sababu ya hii neno? Wewe uko tayari? Majeshi, majeshi. Unajua mimi siongei kuhusu hii injili ya Mkristo ambao anakujanga kanisani Sunday. Utafikiria ni hiyo naongelelea, nataka ubadilike sasa. Mimi naongea kuhusu ufalme wa mwana kondoo aliyekufa msalabani, akafa, akazikwa, baada ya siku tatu akafufuka, akaonyesha ulimwengu ya kwamba mimi ndiye nilikuwa nimekufa na sasa ni hai milele yote. Dunia ikamwangalia ikasema, kweli huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni Mungu mwenyewe. Wakaamua wanafunzi wake, na sisi vile vile umetembea, tunatembelea pale. Ndio naongelelea sasa. Ndio unaona ikikufundisha kuhusu gharama za kuambatana, na kwambia kwamba lazima uwe tayari kuambatana ili uweze kupokea pale mbele. Upotezi kila saa, unapoteza, lakini kule kule tunakoenda kuna mambo mazuri ambayo yanatungojea kwa jina la Yesu. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa nataka niulize maswali. Sema maswali. Majeshi, majeshi. Shikilia moyo, sema Baba Mungu, nisaidie kukumbuka yote ambayo nimejifunza leo kwa jina la Yesu. Leo nataka niwe, yaani leo utanijibu. Usiponijibu leo, kazi nakupea leo, kwa hivyo utaondoka ikiisha. Ila nikupe ya mwisho, nikupe andiko kwanza ya kwamba kuambatana hugharimu utii na kutumwa hata mahali anapojua kama kuna hatari. Hiyo ni namba 10. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 9 hadi 12 na mstari wa 16. Ya mwisho 11 ambao namalizia ni kwamba ilimgharimu Musa moyo wa ushujaa kwenda kuonana na Farao uso kwa uso bila kuogopa na kumtaka awape ruhusa watu wa Mungu na kumtaka awape ruhusa watu wa Mungu. Kuambatana hugharimu moyo wa ushujaa bila kuogopa cheo cha mtu. Kuambatana hugharimu moyo wa ushujaa bila kuogopa cheo cha mtu. Kutoka 3 mstari wa 10. Nafikiri tutasoma hiyo ingine Kutoka 4 mstari wa 22 hadi 23 na Kutoka 5 mstari wa kwanza. Nataka tusome Kutoka 5 mstari wa kwanza. Mstari 5, Kutoka 5 na mstari wa kwanza. Fungua Biblia yako, nataka nisome alafu tuende kwa maswali sasa kwa jina la Yesu. Hata Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani. Naona wamepata courage, yani hawaogopi cheo cha mtu, wanaogopa tu na wako tayari kutii vile Mungu amewaambia. Mwambia wewe enda kwa rais, mwambie achilia watu wangu, mwambie acha ufisadi, mwambie wacha watoto yatima walipiwe school fees. Bwana Yesu asifiwe. Leo unaweza tayari, uko tayari kufanya hivyo? Ukifikiria naenda kumuona Bwana sitafungwa, mpaka unaogopa. Lakini iligharimu moyo wa ushujaa. Sema mimi leo navaa moyo wa ushujaa katika jina la Yesu. Sema navaa moyo wa ushujaa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Navaa moyo wa ushujaa leo katika jina la Yesu. Najua kwa nini wakati mwingi hatutaki kuriski, we fear. People fear risking their lives. People fear for their lives. Ndio unaona ufisadi unafanyiwa hapa tu kwa pua lako, lakini huwezi ukaongea kwa sababu unaogopa. Yaani watu wanaimba tu hapo hapo. Hata landlord mwenyewe ananyanyasa watu hapo tu. Next door. Mwambia wewe ondoka, sijui nini nini, mbona hujalipa rent yangu? Lakini wewe unajua hata kuna right ambao Kenya inaruhusu mtu kama hana pesa ya kulipa rent, landlord anatakiwa ampe 3 months notice unpaid, akae kwa nyumba yako bila kulipa. Baadaye sasa anaweza akaondoka na amani. Maanake hizo miezi 3 anatakiwa sasa ni muda wake wa kujipanga panga, lakini wangapi wanajua hiyo? Unaweza kuwa unajua lakini unasema nikienda kuleta hiyo kitu tutaanza kukorofana na huyu mzee na staki. Nataka kuwa na amani. Kwa hivyo mwenzako atateswa ukiwa pale. Kwa nini? We fear. Lazima uwe tayari kutetea wengine. Majeshi, majeshi. Lazima uwe na moyo wa ushujaa. Sema leo mimi navaa moyo wa ushujaa kwa jina la Yesu. Sasa niulize maswali mawili matatu. Ilimgharimu Musa, funga kitabu. Funga kitabu sasa. Funga kitabu chako, weka mikono vizuri tu kama mtu ambaye amekuja sasa ibada ile ambayo ni ya miujiza na maajabu kwa jina la Yesu. Ambao hatuandikangi kitu, tunangojea miujiza. Ilimgharimu kumsaidia ndugu yake kwa kumpiga Misri aliyekuwa anadhuru ndugu yake. Ilimgharimu Musa kumsaidia ndugu yake kwa kumpiga Misri aliyekuwa anamdhuru ndugu yake. Sasa niambie, kuambatana ugharimu nini? Kuambatana ugharimu nini? Zipo. Wapi mike? Shika, pelekea watu mike. Robi uko wapi? Majeshi wa Bwana, leo umekuwa mike. Mpelekee Zipora mike na ukae hapo hapo.
Inamgharimu mtu kuhatarisha maisha yake ili kuwaokoa watu wake.
Umenisikia kweli? Nirudie. Nimesema hivi. Ilimgharimu kusaidia ndugu zake ama kumsaidia ndugu yake. Kwa kumpiga Misri aliyekuwa anamdhuru ndugu yake. Kuambatana kugharimu. Kwani usisome? Najua umeweka vitabu vizuri. Weka sasa, sema. Kuambatana hugharimu. Nani amsaidie? Chukua mic. Pole, come on, you are seated. Kuambatana.
Ilimgharimu kutoka kwenye ikulu kuacha hiyo maisha ya anasa kwenda kusaidia mandugu zake.
Nimesema kuambatana hugharimu. Unamalizia tu. Kuambatana hugharimu. Kuambatana hugharimu, mpelekee Mary. Mpelekee Mary. Hii leo ni hatari. Watu watatu sasa,
Hugharimu kuwasaidia watu wako.
Kuwasaidia ndugu zako. Mpigieni makofi mazuri. Ukiona upigi makofi utamletea zawadi kesho. Ha, makofi kwa Mary sasa. Aha. Angalau ameokolewa sasa. Ingine ilimgharimu kukimbilia Midiani na kuacha maisha ya kifalme kwa sababu ya kuambatana na watu wake. Iligharimu kukimbilia Midiani na kuyaacha maisha ya kifalme kwa sababu ya kuambatana na watu wake. Kuambatana hugharimu. Aha, mpe mic. Naona ehe.
Kujishusha na kunyenyekea.
Bado. Mpe Shepherd mic, pea Shepherd huyo mic.
Kuambatana kugharimu kuacha maisha ya anasa.
Mpigieni makofi mazuri. Kumbe tuko na Shepherd kabisa kwa jina la Yesu, eh? Aha. Aha. Tunaenda ingine sasa. Hiyo nitasoma sasa ya mwisho alafu utanipea mstari wenyewe. Kuambatana hugharimu unyenyekevu na kujizusha. Kuambatana hugharimu unyenyekevu na kujizusha. Nipe sasa mstari unayesimamia hiyo. Ehe. Nipe mstari unayesimamia hiyo. Mpe Faith mic.
Kutoka 4 mstari wa 21.
Kutoka 3.
Mimi sijasema andiko, nimesema unipe, unielezee sentence ambayo inamalizia na hiyo sasa. Sentence ambayo inamalizia na hiyo. Mpe papesho. Nataka wale ambao hawajajibu bado.
Kuambatana hugharimu unyenyekevu.
Mimi nimeshasema kuambatana hugharimu unyenyekevu. Aha, na kujizusha. Sasa wewe unanipa sentensi ambao inaleta hiyo kuambatana sasa. Na inaanza na ingawa alikuwa. Ingawa alikuwa.
Ingawa alikuwa mnyenyekevu.
Eh? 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 Peana mic usaidiwe. Ingawa alikuwa mpaka nawapa clue.
Ingawa alikuwa kwenye ikulu, alikubali kunyenyekea na kuwachunga wanakondoo.
Angalau anajaribu. Mpigieni makofi hata kama anachanganya kila kitu. Ugali, ndengu, majani, supu ndani na uji. Aha, lakini at least ako na kawazo ni nini inatakiwa. Mwingine amsaidie. Mpe mama mic huko nyuma. Mama Redempta huko. Ehe. Mama Redempta atuambie ingawa alikuwa.
Alikubali kuacha maisha ya ufalme.
Ingawa alikuwa. Aha. Ingawa alikuwa. Ehe, Helen.
Ingawa alikuwa mtoto wa mfalme, ilimgharimu kunyenyekea kwa kumsikiliza father in law wake.
Mpe Mary mic. Nani ako hapo anataka mic? Mpe.
Ingawa alikuwa amezoea maisha ya kifalme, ilimgharimu
Maisha ya kifalme ni maisha gani?
maisha ya ikulu.
Maisha ya anasa, maisha ya raha, ehe.
Ilimgharimu kuacha maisha hayo na kuwachunga kondoo wa kuhani wa Midiani Yethro.
Mpigieni makofi mazuri. Aha, ya mwisho sasa. Ya mwisho. Ya mwisho ndio ni mimi naelezea sasa. Alikuwa tayari kutii Sauti ya Mungu ya kurejea Misri. Alikuwa tayari kutii sauti ya Mungu ya kurejea Misri, ingawa alijua hatari iliyokuwepo huko. Kuambatana hugharimu utii wa kutumwa hata mahali anapojua kama kuna hatari. Nipe andiko husika. Nipe andiko husika sasa. Andiko husika. Mpe Pastor Esther Mike. Hapa huku mbele.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 5.
Rudia tena.
Kutoka sura ya 2 mstari wa 5.
Mpe Mr. Henry Mike.
Kutoka 3:21.
Tatu mstari gani? Hey, hujamaliza?
21.
Kutoka 3 mstari amekosea. Ehe. Pea mwingine atupe andiko. Mpe Zipora. Naona Zipora leo ni kama anatakiwa kupewa zawadi. Mpe Zipora mic.
Luka 3 mstari wa 11.
Bado. Mpe Shepherd Ema mic. Najua yeye atatufungia na atatupe answer kamili.
Kutoka 3:5.
Faith. Aha, Mama Redempta.
Kutoka 3:9 hadi 12.
Very good. Na mstari mwingine hapo hapo.
16.
Mpigieni makofi mazuri. Makofi bila wivu. Amen. Sasa nani atanipa kichwa cha somo la leo? Kichwa cha somo la leo. Wale ambao bado hawajajaribisha kitu. Nataka tu yule ambao hajajaribisha kitu. Tupe theme ya kichwa cha leo, ya somo la leo. Theme ya somo la leo, Mama Naomi. Mama Naomi.
Gharama aliyolipwa Musa kuambatana kwa kazi ya Mungu.
Iseme vizuri. Sema vizuri na useme na ujasiri.
Gharama aliyolipwa Musa kwa kuambatana kwa kazi ya Mungu.
Nataka bado aseme vizuri zaidi, asaidiwe. Mpe Moses mic. Sijui kama Moses hata alikuwepo tukianza, nafikiri alitupata katikati. Saidieni yeye, chukua mic. Moses anajaribu kufuatilia tulisema nini kutoka mbali mbali. Anayepeana mic atupe jibu. Paul, tupe jibu. Au mpelekee Mama Habira kwanza.
Gharama alizotoa Musa.
Hiyo jibu nusu nusu tu. Mpe Mama Sharon mic tusikie kama najua leo ameumia kweli, angekuwa amekaa lakini leo imebidi ahubiri kama mimi. Aha, Paul sasa hao wachana na wao, mletee mwingine mic hapo mbele. Mpe Robinson mic, hajaongea leo. Atufungie kipindi. Mchungaji wa maombi.
Kichwa cha somo letu leo ni gharama alizolipa Musa kwa kuambatana na Mungu wake,
Na Mungu Yehova.
na Mungu Yehova.
Mpeni makofi mazuri mazuri. Zote tusimame tumshangilie Bwana Yesu, makofi na kelele za ushindi mkubwa. Unajua mimi huwa nashangaa ati kuamka inakuanga ngumu kweli. Kuamka ni ngumu kweli. Sawa sawa, kelele za ushindi kwa Bwana wa mabwana. Amen. Sema Baba Mungu, kwa Na kuomba leo unitie ujasiri ili niweze kuambatana na Mungu kwa jina la Yesu. Nitie ujasiri, nipe uwezo wa kuambatana nawe katika jina la Yesu. Na kuomba leo uniondolee woga, uniondolee woga, uniondolee hofu, ujaze moyo wangu na ujasiri kwa damu ya Yesu. Tia moyo wangu ujasiri wa kuambatana kwa jina la Yesu. Niondolee hofu, niondolee mashaka, nisaidie Bwana, niwe mtu ako tayari kuambatana na Mungu na sheria zake, niwe tayari kuambatana kwa kutembelea ndugu zangu, niwe tayari kuambatana na kulipa gharama za kusimama upande wa watu wangu, niwe tayari kuambatana na kulipa gharama ya kujihatarisha kwa ajili ya watu wa Mungu katika jina la Yesu. Niwe tayari kuambatana na kulipa gharama, kujua ya kwamba inagharimu imani, ya kwamba kule niendako nitakuta mtu atakayenisaidia, atakayenivusha. Sema leo Baba, kwa jina la Yesu nakuomba uandae mtu atakayenivusha, atakayenivusha kwenye eneo la fedha, kwenye huduma, kwenye maisha yangu, kutoka hatua moja kwenda hatua ingine ya ushindi kwa damu ya Yesu. Nitumie Musa atakayenivusha Bwana, atakayenivusha Bwana, atakayenivusha Bwana kwenye eneo langu la maisha, la dhiki, la kuonewa. Nipe ujasiri, nisaidie. Inua Musa ambaye atanisaidia, ambaye atanivusha kwa damu ya Yesu. Omba dakika mbili, mwambie Bwana atume Musa ambaye atakuvusha. Rikatarababa yama katarapoposhaikanama. Musa ambaye ataniinua, Musa ambaye atanivusha, Musa ambaye atanisongesha kwenda kwenye hatima yangu katika jina la Yesu. Unahitaji Musa ambaye atakusaidia kisimani. Unahitaji Musa ambaye atakusaidia robo shakatarababa ira katarababa shaikanama irokobobo rimo shakatarababa rokobobo shaikanama kantarababa ira katarababa. Umekuwa kwenye dhiki, umekuwa kwenye taabu, umekuwa kwenye mateso. Unahitaji Musa ambaye atakuvusha, ambaye atakutoa kwenye eneo moja la shida, kukupeleka kwenye ushindi wako, kukupeleka kwenye afya yako, kukupeleka kwenye baraka zako. Yarabosha katarababa. Mwambie Bwana akutumie Musa. Ishara baba roko bobo shakatarababa ira katarababa. Na kuomba leo Bwana utume Musa ambaye ataniinua kutoka hali ya dhiki, kutoka hali ya huduma ndogo kwenda hatua kubwa, kwenda kwenye hatua ya mega church kwa damu ya mwana kondoo. Nakataa hofu, nakataa mashaka, nakataa leo, nakataa kwa damu ya Yesu. Anza kukataa roho ya woga, kataa, kataa, kataa shakatarababa. Mungu hajatupa roho ya woga, lakini ametupa roho ya ujasiri, ishara baba, upendo na moyo wa kiasi. Yandorobokotorika yaraba ishara baba. Kama ni biashara ambayo uko tayari kuanza, ishara baba, roko bobo shakatara baba. Huwezi ukaanza ukiwa na woga, huwezi kusonga mbele ukiwa na woga, huwezi kuanza kitu ukiwa na woga. Ishara baba yandorobokotorika yaraba. Unahitaji ujasiri. Mwambie Bwana leo akujaze na ujasiri, akujaze na ujasiri, akujaze na ujasiri. Roho ya woga ng'oka, ng'oka, sambaratika, tuachie kwa jina la Yesu. Na leo naomba ujasiri, naomba ujasiri, naomba upendo na moyo wa kiasi kwa utukufu wa jina lako. Nafunika kila mmoja wetu kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri.
Tutaambatana, tutaambatana. Amen. Sasa naomba ukae alafu shike sadaka yako, fungu la 10 nadhiri, matoleo ya shukurani, aina yoyote ya sadaka ambayo umeleta kwa nyumba ya Bwana, iwe malimbuko, ili tuweze kumtolea Bwana na moyo wa kupenda kwa jina la Yesu. Baba Mungu, nakushukuru kwa sadaka hii, fungu la 10, nadhiri na kila aina ya matoleo ambayo tumeleta kwa madhabahu ya ufufuo na uzima inayoitanishwa na jina lako, madhabahu ya utawala, madhabahu ya ushindi, madhabahu ya utajiri mkubwa, katika jina la Yesu Kristo. Nafungua milango ya baraka juu ya mtu huyu anapokutolea na moyo wa kupenda, na ninazitakasa sadaka hizi kwa damu ya mwana kondoo, zitumike kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wako. Naomba umbariki anapokutolea, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Kila mtu sema amen. Sema amen. Naomba Moses atupe wimbo sasa kidogo, tumchezee Bwana katika jina la Yesu.
Nabariki jina lako Baba wa mbinguni, jina lako Baba. Nabariki jina lako Yahweh wa mbinguni, jina lako Baba. Nainua jina lake Baba wa mbinguni, jina lako Baba. Nainua jina lako Baba wa mbinguni, jina lako Baba. Nainua jina lako Baba wa mbinguni, jina lako Baba. Nainua jina lako Yesu wa mbinguni, Baba wa mbinguni. Nainua jina lako Yahweh wa mbinguni, jina lako Baba wa mbinguni. Nabariki jina lako Baba wa mbinguni, jina lako Baba wa mbinguni. Nainua jina lako Yesu wa mbinguni, Baba wa mbinguni. Tunainua jina lako Baba wa mbinguni, jina lako Baba. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Wewe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Ona iwe iwe furaha, na iwe iwe shangwe.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Hallelujah. Amen. Mpe Bwana Yesu makofi. Shika mkono wa mwenzako, mwambie uwe na ujasiri. Mwambie ondoa hofu, vaa ujasiri kuanzia leo kwa jina la Yesu. Shika mkono wa mwingine huyo huyo, mgeukie, mwangalie vizuri, mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo. Hey, mwambie kuanzia leo vaa ujasiri. Mwambie kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo vaa ujasiri kwa jina la Yesu, na utatenda mambo makuu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila mtu sema amen. Amen. Mungu abariki na wapenda. Tukutane hapa Ijumaa, tukaribishe watu wengi kwenye ibada ya Ijumaa na mkesha kwa jina la Yesu. Amen.